Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuabudu miungu mingine Mungu alihesabu kama zinaa, ulikuwa ni uzinzi. Hao watu wakamwacha Mungu, wakamwacha Mungu. Kumbuka hapo Musa hayupo tena, na hata Yoshua hayupo tena. Hawa watu wamesahau sheria ya Mungu, kama ambavyo leo unaweza kuona mambo yameharibika, kila mtu anaenda anavyojua, hakuna ambaye anaenda katika njia inayostahili. Ni wachache wamesalia, ni wachache wamesalia wanaoenda kwa njia ya kweli. Wengine wamo kanisani ila hawaendi kwa njia ya kweli, wamo makanisani ila hawaendi kwa njia ya kweli. Watu wamemwacha Mungu, watu wameanza kutumikia mali, wameacha kumtumikia Mungu, wametumikia mionekano, wameacha kumtumikia Mungu, wametumikia pesa, wameacha kumtumikia Mungu, wametumikia vyeo vyao. Watu wengi wamepotea katika mstari wa Mungu. Mungu amewaacha. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu, lakini ili uweze kuwasiliana na Mungu, pendwa, nikwambie, unajua tunapomtaja Mungu kwenye vinywa unaweza ukachukulia kawaida. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, akaumba mashariki na magharibi, akaumba hewa zote unazozijua na usizozijua, akaumba vyote unavyoviona, vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ndio umekuja hapa kuweza kuwasiliana naye. Maombi maana yake unaenda kuwasiliana naye. Mungu aliye mtakatifu. Katika kitabu cha Ufunuo ukisoma, Biblia inaeleza ibada ya mbinguni. Majeshi ya malaika wanamwabudu Mungu mtakatifu, wanasema umestahili wewe. Wanatupa taji zao, wazee 24 wanatupa taji zao, malaika wanavua heshima yao, wanamwabudu. Huyo ndio umekuja kuwasiliana naye. Unapoomba ndiye ambaye unawasiliana naye. Unapokuwa popote ukiomba ndiye ambaye unawasiliana naye. Unapokuwa kazini ukiomba ndiye unayewasiliana naye. Hebu chukua tafakari kwenye moyo wako, kama tu kuwasiliana baba yako, unaweka heshima na ni baba tu hapa duniani, unaweka heshima. Kama tu kuwasiliana na rais, unaweka heshima. Je, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba rais, aliyeumba baba yako, aliyeumba mfalme, aliyeumba mama yako, aliyeumba si mjomba binamu, aliyeumba watu wote, unawapa heshima. Je, unapoenda kuwasiliana naye unapeleka heshima gani? Tukiwa mashuleni, unapoongea na mwalimu hauongei umekaa, ni lazima usimame. Ni kwa sababu ya heshima ambayo unampa mwalimu. Leo unazungumza na Mungu, Mungu aliye hai, ni lazima uwe mnyenyekevu. Kuna vitu vya kuzingatia, kuna vitu vya kuzingatia unapowasiliana na Mungu, unapoongea na Mungu aliye hai. Kuna vitu vya kuzingatia unapowasiliana na Mungu.
Amen.
Kijana, sikiliza, unapowasiliana na Mungu kuna mambo muhimu ya kuzingatia unapoongea na Mungu ili aweze kukuelewa. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, watu wote wajue na watambue, waelewe. Unapoenda kuwasiliana na Mungu, yako mambo ya msingi ya kuzingatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishayajua hayo, ukishayatambua hayo, mawasiliano yako na Mungu, mazungumzo yako na Mungu yatakuwa na tija. Kama ambavyo unaweza kuwa unazungumza na rafiki yako, unafurahi, unacheka, ni kwa sababu hamna uadui kati yako na rafiki yako. Vivyo hivyo utapoongea na Mungu katika njia inayostahili, utapata amani ya moyo, utapata pumziko. Hata kama kuna shida zimekuandama, ukiwasiliana na Mungu katika roho, kwa mahusiano mazuri na Mungu, hakika utapata amani kwenye moyo wako.
Amen.
Haleluya. Ni jambo la msingi kwa vijana kulijua. Walio wengi hawaelewi, sio vijana tu, hata wamama wa baba, walio wengi hawaelewi nini vitu vya msingi. Leo hii mnaweza ukaja kwenye maombi, mnaweza mkawa kwenye maombi, watu hawaelewi, wanajua tu ni kuja ni kuomba tu kwa kuigiza igiza, Anaomba na kamkono anakuwa anafanya hivi. Sisemi ni vibaya kufanya kamkono hivi, sisemi ni vibaya, lakini watu wamekaririshwa tu kwamba kuomba tu ni kusema sema maneno maneno vya ushupavu vya kujijua wenyewe. Hapana, maombi ni mawasiliano na Mungu. Lazima uwe na muunganiko na Mungu. Leo ni siku ya maombi, nipende tusome kitabu kingine cha mwisho. Hapa tumeona hawa watu walikubali, walipomwendea Mungu walikubali kunyenyekea, wakasema, Mungu, ni kweli tumekukosea, tumekutenda dhambi, tunateseka, tunaomba Mungu utufanyie lolote utakalo, ila tutoe kwenye haya mateso. Mungu atuhurumie. Mambo ya msingi ya kuzingatia kuhusu maombi. Tutasoma hichi kitabu kinafahamika, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, tutaanza na mstari wa 13. Biblia inasema, basi tuanze mstari wa 11. Anasema hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ukisoma hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, hii sura ya 7, ni baada ya Sulemani kuwa amejenga ile hekalu, nyumba ya Bwana, kama tulivyosoma ile sura au ule mstari wa 11, ni kwamba Sulemani baada ya kuwa amejenga ile nyumba, ndipo Sulemani akaiweka wakfu. Ukisoma utaona anaiweka wakfu, anamwambia Mungu, na kisha akamaliza yote. Ndipo Bwana sasa anasema na Sulemani. Bwana anasema na Sulemani kwamba ikitokea Sulemani, mimi nimeagiza majanga yaikumbe dunia, ikitokea nimeagiza shida ziikumbe nchi, watu wangu walioitwa kwa jina langu. Hapa tutaona pengine hichi kitabu umekuwa ukikisoma, walio wengi wamekuwa wakitumia katika habari za maombi, lakini hichi kitabu Mungu mwenyewe anaainisha vigezo muhimu vya kuzingatia, vya kufuata unapomwendea. Nimetoka kukuambia maombi ni mawasiliano pamoja na Mungu. Unaweza kwenda kuwasiliana kwa lengo lolote ulilonalo. Unaweza kwenda kwa shukrani, unaweza kwenda kwa mahitaji, unaweza kwenda kwa kumsifu Mungu. Hapa Sulemani baada ya kuwa ameomba na ameweka wakfu mambo yote. Ukisoma hapo nyuma, Sulemani alipiga magoti akaomba mbele za Mungu, akainua mikono yake akaomba. Baada ya kuwa ameomba, nguvu ya Mungu, utukufu wa Mungu ukaijaza ile nyumba, hata makuhani wakashindwa kufanya kazi yao. Utukufu wa Mungu ukawa ni mwingi. Ndipo baada ya hayo Mungu anamwambia Sulemani, ikitokea kwamba nimeagiza tauni au hatari yoyote iweze kuikumba nchi, nikaagiza shida yoyote ikaja juu ya taifa, Mungu anampa sasa. Hebu angalia, hizi ni sifa ambazo zinatoka kwenye kinywa cha Mungu. Hivi ni vigezo ambavyo Mungu mwenyewe anaviweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa kuwa na shule au taasisi fulani, kwamba ukitaka kujiunga kwenye hii taasisi kuna vigezo ambavyo vimewekwa katika ile taasisi. Ukishavikamilisha vyote, basi kuna matokeo yanatokea. Utajiunga na ile shule au ile taasisi, Utajiunga nayo na mambo yatakuwa vizuri.
Amen.
Hapa Mungu sasa anasema mwenyewe kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza kunyenyekea. Kunyenyekea, jambo la msingi katika maombi. Kuhusu maombi, kabla ya maombi, kabla ya kuja hapa, maana haya usiyafanye tu ule wakati ambao unahitaji kuomba. Haya mambo ni mambo ambayo inatakiwa uwe nayo. Ndio maana nikasema mambo muhimu kuhusu maombi, kwa sababu swala la kuomba sio tu la hapa kwenye kituo cha maombi wala kanisani, hapana. Swala maombi popote pale waweza kumwomba Mungu. Jambo la kwanza la msingi Mungu analolisema ni kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyenyekea. Hapo kunyenyekea na kuomba, kutafuta uso. Jambo la pili, utakatifu au kuacha dhambi. Kunyenyekea, kuacha njia mbaya na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa mawili katika mstari huu ni kunyenyekea na kuacha njia mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe unapoenda katika maombi wakati wowote, saa yoyote, kabla kabisa maisha yako yawe na hivi vitu viwili. Moja, uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Pili, uache njia mbaya. Maana pasipo kuacha njia mbaya, hata maombi yako ni changamoto mbele za Mungu. Biblia inasema maombi ya mtu mwenye dhambi ni sawa na makelele mbele za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, unaweza kuwa unakuja kwenye maombi kila siku hapa, unakuja kuomba, ila njia zako ni za kona kona, hazieleweki. Wewe sio mnyenyekevu, wewe sio mnyenyekevu, njia zako hazieleweki eleweki, lakini ukija hapa saa ya maombi na wewe unapaza sauti, unaomba. Leo Mungu anahitaji akufundishe, akuelekeze kwamba Mungu mwenyewe anasema watu wangu waliitwa kwa jina langu.
Amen. Amina.
Ikiwa unaposikia neno ikiwa, maana yake ni vitu ambavyo ukifanya tu basi matokeo unayaona. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, moja, wakinyenyekea, wakaomba, wakamtafuta uso, lakini pia wakaacha njia zao mbaya. Sio muda huu upo kwenye maombi, maisha yako kwa ujumla, maisha yako kwa ujumla. Biblia inasema Mungu ni mtakatifu, hivyo na sisi imetupasa kuwa watakatifu. Hatuwezi kumfikia Mungu kwa maombi tukiwa na madhambi, tukiwa na uovu, na sisi ni taifa lake, na sisi ni watu wake.